Watendaji wa sekta ya afya katika halmashauri ya wilaya ya Iringa wameiomba bohari kuu ya dawa nchini MSD kushirikiana na watendaji hao katika kutafuta namna bora ya kusambaza dawa na kupunguza malalamiko ya upungufu wa dawa kwenye vituo vya afya. Wakizungumza katika kikao cha kujadili njia bora za upatikanaji wa dawa na vitendanishi vituoni, wamesema umefika wakati kwa uongozi wa bohari hiyo kusikiliza ushauri wa wadau hao na kupendekeza namna bora ya kutatua changamoto zilizopo. Tujiunge na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Iringa mwenye undani wa taarifa hiyo.
Kikao hiki cha wadau wa vituo vya afya na zahanati kimeitishwa na Shirika la Maendeleo ya Jamii TACOSODE linalotekeleza mradi wa ushiriki wa wananchi kwenye sekta ya afya kwa lengo la kubaini vikwazo vya kuboresha sekta hiyo na kutafuta ufumbuzi wa pamoja. Kilio kikubwa ni uhaba wa dawa na vitendanishi vituoni, lawama zinazoelekezwa kwa MSD.
Sasa kama niliweka bajeti ya kituo na serikali imepanga hivyo, sasa ile missed item kwa nini ibebeshe CHF? Na kwa nini hiyo hela isibadilishwe iwe value ikaenda kununua kwenye maduka kama tunaweza kununua kwa kibali cha MSD?
Ikabainika kuwa kuna baadhi ya mashine za kupima virusi vya ukimwi hazifanyi kazi kwa zaidi ya miezi 6 sasa kutokana na ukosefu wa vitendanishi vinavyoendana na mashine hizo ambazo hata MSD hazipatikani.
Pima control ndio inayoiwezesha ili mashine ifanye kazi. Sasa pima control hakuna, ukienda MSD wanakuambia hakuna.
Kwa mfano mimi nikiwaambia pale kwenye kituo changu sijapima stool kwa miezi 6, mnaweza mkaniona mimi mkorofi kwamba daktari anakuwaje wa ward stool miezi yote hiyo. Lakini sisi tufanyeje sasa kama ndio hivyo inavyokuwa? Au turudi kwenye kiberiti? Ukinikuta nimenunua viberiti kama zamani.
Akizungumzia baadhi ya hoja hizo, afisa huduma kwa wateja kutoka MSD kanda ya Iringa Henry Luanda amekiri kuwepo kwa changamoto kadhaa ambazo zinaendelea kushughulikiwa, ingawa akasema chanzo ni utoaji mbovu wa taarifa za mahitaji halisi ya dawa vituoni.
Lakini bado mpaka hivi tunavyoongea bado inakuwa ni tatizo. Ni tatizo katika kupata data ambazo ziko bora, kwa sababu ukiangalia oda kutoka.
Mkurugenzi mtendaji wa TACOSODE Teofrida Kapinga ameshauri wakati wa kulaumiana umepita na kuiomba serikali kutekeleza kwa vitendo sera ya kuboresha sekta ya afya kwa kuongeza bajeti walau kufikia 15%.
Mzima wa upatikanaji wa misaada katika sekta ya afya unapungua. Na ukipungua manake ni kwamba serikali zetu, na sio ya Tanzania tu, inataka serikali zote za nchi za Afrika ziweze kufidia hilo pengo ili watu wake waweze kupata dawa. Kwa hiyo sisi bado tunaendelea pia na ushawishi.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.